Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani lakini pia pamoja na nje ya Tanzania. Hapa tunaenda kutazama msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania kwa msimu huu wa 2024/25 baada ya kuchezwa kwa michezo ya mzunguko wa 20 pamoja na baadhi ya michezo katika mzunguko wa 19, zikiwa ni timu nne pekee ambazo tayari zishashiriki mchezo wa mzunguko wa 20, zikiwa zimebakizwa na mechi 10 pekee kutamatika kwa ligi, huku timu kadhaa zikiwa zimecheza mchezo wa mzunguko wa 19 na timu ambazo zimesalia mzunguko wa 18 ni mbili pekee, yani ni Dodoma Jiji pamoja na klabu ya Simba, na timu ambazo zimecheza mzunguko wa 20 ni klabu ya Yanga, Singida Black Stars, Tabora United, Fountain Gate. Yes, hizo ndio timu ambazo zimeshiriki mchezo wa mzunguko wa 20. Zikiwa zimesalia sio chini ya mechi 10, 11 karibia kila timu. Naweza nikasema msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club, michezo 20, wamejivunia pointi 52 na mabao 41. Timu ya pili Simba Sports Club wamejivunia katika michezo 18 wamejivunia pointi 47 pamoja na mabao 32, na timu ya tatu ni Azam FC, michezo 19 wamejivunia pointi 42 pamoja na mabao 20. Tofauti ya Simba na Yanga ni pointi 5 pamoja na michezo miwili, lakini tofauti ya Azam na Simba ni mchezo mmoja pamoja na pointi 5. Lakini pia timu ya nne Singida Black Stars wamecheza michezo 20 wamejivunia pointi 9 na mabao 9. Wamecheza michezo 20 wamejivunia pointi 37 na mabao 9. Tofauti ya Azam pamoja na Singida Black Stars ni pointi 5. Yaani kuanzia timu ya kwanza hadi timu ya nne zote zinatofautiana pointi 5 5. Timu ya tano hapa ni Tabora United FC, michezo 20 wamejivunia pointi 33. Timu ya sita Coastal Union FC, michezo 19 wamejivunia pointi 22. Timu ya saba Fountain Gate, michezo 20 wamejivunia pointi 22. Timu ya nane KMC FC, michezo 19 wamejivunia pointi 22. Hapa ukitazama Coastal Union, Fountain Gate pamoja na KMC, timu zote zinaingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya tisa Pamba Jiji FC, michezo 19 wamejivunia pointi 21. Timu ya 10 Namungo FC michezo 19 wamejivunia pointi 21. Namungo na Pamba Jiji zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao, na zikiwa zinalingana idadi ya mechi. Timu ya 11 ni Mashujaa FC, michezo 19 wamejivunia pointi 20. Timu ya 12 JKT Tanzania FC, michezo 19 wamejivunia pointi 20. Timu ya 13 Dodoma Jiji FC, michezo 18 wamejivunia pointi 20. Sasa hapa kwa Mashujaa, JKT na Dodoma zote zinalingana idadi ya points, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa, huku Dodoma yeye akiwa na idadi ndogo ya michezo. Timu ya 14 ni Tanzania Prison FC, michezo 19 wamejivunia pointi 17. Timu ya 15 Kagera Sugar FC, michezo 19 wamejivunia pointi 15, na timu ya 16 ni Ken Gold Sports Club, michezo 19 wamejivunia point 10. Hapo ukitazama timu zinahitaji kucheza jihadi zaidi ili ziweze kupata matokeo na zijinasue mwisho. Ken Gold wanahitaji ushindi zaidi ya mechi 8 mfululizo. Hapa hii inaweza ikawaokoa wakiwa na idadi angalau ya pointi 33, inaweza ikawafanya wasishuke daraja kama wakishinda michezo 8 ijayo mfululizo. Lakini nje na hapo, wao ndio inaweza ikawa timu ya kwanza kushuka daraja, kwa sababu tofauti yao na Kagera Sugar ni point 5. Kagera Sugar yeye ana uwezo wa kucheza playoff kwa sababu yeye na Tanzania Prison wanatofautiana pointi 2. Iwapo wakikutana hawa wanaweza kuelezana nani atashuka daraja na nani atacheza playoff, lakini mechi bado wote wanazo 11 kumalizika kwa ligi. Lakini ukija kutazama kutoka kwa Kagera Sugar kuja kwa Dodoma Jiji ambaye naye anacheza playoff ni pointi 5. Yes, hapa bado kimbembe, japo Dodoma Jiji yeye idadi ya michezo bado ana mchezo mmoja wa ziada. Lakini pia naweza nikasema kwamba ukitazama kwa Tanzania Prison, if akipata ushindi anaweza kufikisha pointi 20 na akiwa na wingi wa mabao anaweza akavuka mstari wa playoff. Dodoma Jiji naye anao nafasi ya mchezo mmoja wa kiporo, japo kiporo chenyewe anaenda kucheza na Simba, so bado ni mechi ngumu zaidi, so kila chochote kinawezekana katika haya. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania baada ya michezo kadha wa kadha ya mzunguko 20 pamoja na mzunguko wa 19. Una yapi katika hili? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye.